Makosa ya uhalifu kwa watoto, ambapo tutagusia mtoto anaweza akashtakiwa akitenda kosa, lakini pia mahakama ni ipi ambayo inahusika kusikiliza kesi za mtoto endapo atatenda kosa, lakini pia akikutwa na hatia atatumikia kifungo ama cha gerezani ama ana haki pia ya kuweza kupata dhamana. Lakini pia utakuja kufahamu kuhusiana na hukumu ya kunyongwa kama akitenda kosa ambalo lina kwa watu wazima inabidi apate hukumu ya kunyongwa, kwa mtoto inakuwa vipi? Endelea kusikiliza TaaBoraFM kwa siku hii ya leo. Tuko naye wakili Aziza Mfinanga, lakini pia tuko naye wakili Nurdin Mmari katika mjadala kwa siku hii ya leo. Lakini kwa kwamba unatusikiliza, tutumie ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Lakini kwa hapa una nafasi pia ya kuweza kupiga simu. Nambari ya simu ni 0782 61 11 20 11 78. Niko na Benedicto Thomas, lakini mimi naitwa Faustin Madilisha. Sasa tuanze mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Tuangazie hiki ambacho tunakizungumza kwa siku hii ya leo. Kwanza karibuni wakili Aziza, lakini wakili Nurdin, karibuni kwenye mjadala kwa siku hii ya leo.
Tunashukuru.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam, kwa sasa tuanze kutazama mjadala wetu kwa tukiangazia makosa ya uhalifu kwa watoto. Ni makosa gani ambayo tunayazungumza hapa, lakini mtoto kama akitenda kosa anaweza kushtakiwa kwa kosa alilotenda, lakini pia tufahamu zaidi kuhusiana na mahakama ambayo inasikiliza kesi hizi za watoto, lakini tutakuja kufahamu pia ni nini ambacho jamii inapaswa kukifanya kwa mtoto huyu, ni kipi ambacho inatakiwa kumfanyia, lakini pia kipi ambacho mtoto pia hapaswi kufanyiwa na jamii endapo labda akitenda makosa kama haya. Karibu wakili Aziza Mfinanga, tuanze kwa kufahamu makosa haya, lakini pia kama mtoto anaweza akashtakiwa.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kwa utangulizi ni kwamba kuna sheria ambayo ilitungwa ambayo ni sheria ya mtoto sura ya 13 ya mwaka 2009, ambayo sheria hiyo ilitungwa kwa lengo la kuimarisha ulinzi hasa hasa kwa watoto pamoja na kuelezea matunzo pamoja na haki zao. Pia sheria hiyo hiyo ilielezea kuhusiana na taratibu sasa ambapo mtoto aliyekinzana na sheria anaweza amekinzana na sheria, sasa zile taratibu za kumdetain mpaka kufikishwa mahakamani mpaka hukumu yake itakapotoka. Sheria hiyo pia imeangazia kuhusiana na swala hilo. Na tukizungumzia sasa mtoto, ni muhimu pia kufahamu mtoto ni yupi. Sheria yenyewe katika kifungu cha 4 imeelezea mtoto ni yule ambaye ana umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo ukishakuwa chini ya umri wa miaka 18 unatambulika kwamba wewe ni mtoto. Na sheria hiyo hiyo pia imeweka utaratibu wa kusimamia sasa makosa ya jinai kwa huyo mtoto ambaye amekinzana na sheria ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Na iliweza sheria hiyo kuanzisha mahakama mahususi kwa ajili ya watoto, mahabusu kwa ajili ya watoto, pia shule za maadilisho kwa ajili ya watoto waliokinzana na sheria, pamoja na uendeshaji wa mashauri kwa ujumla kwa mtoto ambaye amekinzana na sheria. Tukija kwenye swali la je, mtoto anaweza kushtakiwa kama akitenda kosa? Ni kweli mtoto anapotenda kosa anaweza kushtakiwa, na ndo tunamuita mtoto aliyekinzana na sheria. Anaweza kushtakiwa akitenda kosa lolote lile, anaweza kushtakiwa na kufikishwa mahakamani.
Na mahakama ipi ambayo inahusika sasa kusikiliza kesi hii ya mtoto?
Katika sheria hiyo ya mtoto kifungu cha 97 kifungu kidogo cha kwanza kimetoa mahakama ambayo mtoto anaweza kushtakiwa. Zipo mahakama maalum kwa ajili ya Kuendesha mashauri ya mtoto aliyekinzana na sheria, ambazo katika kila mahakama ipo hiyo mahakama ambayo itakaa kwa ajili ya kusikiliza zile kesi za mtoto.
Na msikilizaji, huyo ni wakili Aziza Mfinanga ambaye amezungumza. Labda kwa kuongezea, wakili Nurdin Mali, kama kuna sehemu pa kuongezea.
Okay, pa kuongezea kama alivyotoka kusema mwenzangu ni kwamba kwa mtoto, kwa nini tunasema kwamba mtoto amekinzana na sheria? Tunatumia lugha hii ya kificho kwa sababu ya kumlinda mtoto. Yaani hatuwezi kumpeleka mtoto kama tunavyosema mtu mzima ametenda kosa. Kwa hiyo tunatumia lugha hii ya mtoto amekinzana na sheria, tukimaanisha kwamba mtoto amekiuka au amevunja au amefanya kosa la uhalifu. Ndio maana tunatumia lugha hiyo ya mtoto aliokinzana na sheria, ambayo pia ni lugha ambayo pia inayotumika na hawa wenzetu maafisa ustawi wa jamii pale ambapo tuna wahitaji mahakamani. Lakini kama pia alivyotoka kusema mwenzangu kwamba kuna mahakama specific ambazo zimewekwa kwa ajili ya kusikiliza mashauri ya watoto ambao kwa Kiingereza tunaita juvenile courts. Lakini sio kwa makosa yote. Kuna kutoka kwenye sheria ya mtoto kifungu cha 103 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili na cha tatu kinasema kwamba mahakama ya watoto itasikiliza mashauri yote ya watoto, lakini sio kwenye yale mashauri ya tunaita homicide crimes, yale mashauri makubwa ya mauaji. Yale mahakama hizi za watoto hazitakuwa na mamlaka ya kusikiliza mashauri hayo. Yatakwepo ni mashauri ambayo yatasikilizwa mahakama ya High Court, mahakama kuu au mahakama ya chini ambayo imepata mamlaka ya kusikiliza shauri hilo.
Na msikilizaji, tutumie ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba nambari ya kuweza kupiga simu kwa sasa ni 0782 61 11 78. Piga simu hapo tuweze kuzungumza, niambie wewe kile ambacho unakihitaji zaidi ukifahamu kuhusiana na makosa haya ambayo tunazungumza, hususan kwa mtoto kwenye swala zima la kushtakiwa ama kutokushtakiwa. Wengi wanafahamu kwamba mtoto akifanya kosa basi ana gereza linamhusu. Pengine labda kuna utofauti hapa kwenye magereza, lakini tuje sasa kwenye kipengele cha mdhamana. Watu tumezoea kwamba mtu anaposhtakiwa ana haki ya kupata dhamana ama kuwekewa dhamana yoyote, lakini kwa mtoto huwa iko vipi? Mtu anapopata mtoto anapokinzana na sheria, sheria kaenda ndivyo sivyo ambavyo sheria inataka, amekamatwa yuko labda lumande, pengine kuna haki ambayo mtoto anaipata kwa dhamana na huwa inakuwaje taratibu zake, wakili Aziza?
Asante. Katika kifungu cha 101 cha sheria ya mtoto ambacho kinazungumzia dhamana, sheria imeweka wazi kwamba mtoto pia ana haki ya kupata dhamana, na ikitokea basi amekutwa na kosa anaweza kupewa dhamana. Labda nimwombe wakili mwenzangu aweze kufafanua zaidi kwenye hilo.
Okay, kwenye swala la dhamana kwa mtoto, sheria ya mtoto inasema kwamba taratibu za dhamana zitafanyika kama ambavyo makosa mengine yamefanyika, lakini pia tunaangalia hapa, pia tunarudi sasa kuangalia na uzito wa kosa ambalo mtoto amelitenda. Lakini kuna haya makosa madogo madogo ambayo mtoto anaweza akadhaminiwa na baba yake mwenyewe au mlezi au afisa ustawi wa jamii. Ana uwezo wa kumdhamini mtoto moja kwa moja katika, atapewa taratibu za dhamana kama dhamana ambayo itakuwa imeanzia kule polisi, itafatwa taratibu zote ambazo sasa kama nilivyotoka kueleza awali kwamba inategemeana na uzito wa kosa. Kuna makosa ambayo mtoto moja kwa moja anadhaminiwa na mzazi wake au mlezi au afisa ustawi wa jamii, kuanzia kwenye ngazi ambapo amekamatwa, kama ni kesi ambayo Of which kesi zote za jinai lazima zianzie polisi, kule utapewa taratibu za dhamana. Baadaye akipelekwa mahakamani, na maana ile dhamana yake ya polisi inakoma. Akishafikishwa tu mahakamani akisomewa kosa lake, ina maana pia itabidi apewe pia apate dhamana nyingine ambayo sasa inaitwa dhamana ya ndani ya mahakama.
Okay, sawa Madirisha. Kuna kitu kimoja labda ambacho tukifahamu kutoka kwa mawakili wetu. Tuna watoto wamezungumzia watoto kuanzia chini ya miaka 18 ni mtoto tunamhesabu. Tunakuja mpaka tuseme labda nichukulie mtoto ambaye kafanya kosa labda wa miaka 7. Sawa, miaka 7 mpaka miaka 5. Unajua kwenye mazingira yetu watoto muda mwingine wanachezea tuseme visu. Wakati anacheza na watoto wenzake kule amejikuta kamchoma na amepelekea mauaji kwa yule mtoto. Sasa kuna sheria ambayo inamlenga moja kwa moja au inamtaka moja kwa moja kwamba akichukuliwa naye akawekwe lumande kama wanavyowekwa watu wazima. Kuna utaratibu au sheria inazungumza kwamba mtoto kwa labda mwenye miaka 7 naye pia anatakiwa akae lumande kama wanavyokaa wengine.
Kwanza labda nitoke kama nilivyosema awali, kutoka kwenye kifungu cha 103 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili na cha tatu cha sheria ya mtoto kinasema kwamba mashauri yote yataenda mahakamani yanayohusu watoto kwa yale mashauri ambayo yamekamilika upelelezi. Lakini kuna mashauri ambayo sasa ambayo nimetoka kuyasema, haya yanaitwa homicide crime, kama ulivyotoka kutoa mfano wako mashauri ya mauaji. Haya ni mashauri ambayo yanaweza akaenda mahakamani hata kabla upelelezi hujakamilika, ambayo tunaita yanapelekwa mahakamani kwenye stage ya kutajwa kwa ajili ya kuendelea kufanya upelelezi zaidi, ambapo sasa upelelezi ukishakuwa umekamilika, anasomewa ile komito, anasomewa ushahidi uliokuwa umekusanywa wote, then anaenda anakuwa committed au anapelekwa kwamba upelelezi umekamilika, shauri lako litaenda kusikilizwa Mahakama Kuu. Sasa dhamana ya huyu mtoto, tukumbuke kwamba kwa haya makosa haya makubwa ya mauaji, kama mauaji hayana dhamana. Umeona? Kwa hiyo sasa kinachokuja kutokea ni kwamba kama tulivyokuwa tumeweka mada yetu, kuna maabusu za watoto. Basi yule mtoto atapelekwa maabusu specific kwa ajili ya watoto.
Kuna swala hapo kwenye ishu ya mtoto labda kwenye hizi makosa ya jinai. Kwa mfano mtoto labda anatuhumiwa kuiba, kujihusisha na vitendo vya wizi, kwake inakuwa vipi kwenye swala zima la akishakamatwa, taratibu huwa zinakuwa vipi?
Ndio. Ndio.
Tukianza mpaka kwenye swala zima la kuchunguza kabla hatujaja kutazama hii kama akikutwa na hatia.
Ndio. Mfano mtoto amefanya kosa la wizi, ina maana ni kosa la wizi kama alivyofanya mtu mzima, na ina maana hata hati yake ya mashtaka itaandaliwa kama ambavyo inaandaliwa ya mtu mzima. Hamna kwamba kuseme kwamba kuna hati ya mashtaka ambayo itaandaliwa ya mtoto na mtu mzima tofauti, ila tu channel ya mahakama ndio itakuwepo tofauti, na uendeshwaji wa mashauri ya kule mahakamani ndio kidogo yatakuwepo tofauti. Ni lazima mtoto, kama sheria ambavyo inatutaka kwamba mtoto ataelezewa vizuri, kama itafikia kwenye uendeshwaji wa mashauri, kwenye kuuliza, akikutwa labda ana kesi ya kujibu, kwenye kujitetea au kufanya maswali ya dodoso kwa mashahidi wale ambao wataletwa na upande wa jamhuri. Na ndio maana sasa hapa tunahitaji kutoka kwenye takwa la sheria ya mtoto ni kwamba nasema kwenye mashauri yote ya mtoto yanayoendeshwa mahakamani ni lazima kutakwepo na afisa ustawi wa jamii, au hata asipokuwepo afisa ustawi wa jamii atakuwepo mzazi au mlezi. Kwa ruhusa ya mahakama, yule afisa ustawi wa jamii kwa watoto wale wadogo au baba au mlezi ataruhusiwa na mahakama kumsaidia mtoto kuuliza yale maswali ya dodoso, kwa sababu mtoto anaweza akawa hajui kuformulate swali lake la kumuuliza shahidi. Kwa hiyo kwa ruhusa mahakama, aidha afisa ustawi wa jamii, mlezi au baba ana uwezo wa kumsaidia mtoto katika kuuliza maswali.
Kwa maana hiyo mtoto akiwa mahakamani amekutwa labda na kesi ya kujibu, labda kuna mashtaka ambayo anatakiwa ayajibu kuhusiana na kesi yake, ina maana yeye hatokuwa pati ya kwamba Wa kuuliza maswali kama kuna sehemu ambayo anahitaji labda mashahidi waliofika na pia waeleze kwa kina, hata uliza, lakini kutakuwa na mbadala wake kama ni afisa ustawi ama mzazi wake.
Ndio. Ndio. Sasa na ndio maana tumesema kwamba kwenye mashauri yote na hata ule mpangilio wa mahakama ya watoto kuna mpangilio kutoka kwenye sheria, kuna mpangilio ile quorum ya ili itimie kwamba sasa hii ni mahakama ya watoto. Mmoja wa watu ambao wanaohitajika kuwepo ni afisa ustawi wa jamii, ni wa muhimu sana wa kuwepo kwa ajili ya kusaidia watoto. Lakini sasa na ndio maana nimetoka kusema kwamba kama mahakama itaona huyu mtoto sasa kuna haja ya kumsaidia, kwa sababu kuna mtoto mwingine anaweza akawa ajui kuuliza maswali, na katika kulenga haki ya mtoto ili na yeye aweze haki iweze kupatikana, mahakama kwa kibali cha mahakama inamruhusu afisa ustawi wa jamii aimsaidie mtoto katika kuuliza yale maswali ya dodoso kutoka kwa mashahidi ambao wataletwa na upande wa jamhuri.
Labda kwa upande mwingine hapo tufahamu, kwa sababu unaweza tunazungumzia tu makosa kwa watoto, sawa.
Ndio. Ndio.
Na mimi nabezi sana kwenye kuanzia miaka 10 kushuka, kwa sababu pia na wenyewe wanafanya makosa.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa mtu mwingine kuanzia miaka 11 kwenda juu, na maana anajitambua, anaweza akazungumza, akaeleza namna inavyokuwa. Sasa kwa huku kuanzia miaka 5 kupanda, nachukulia miaka 5 anaweza akafanya chochote, sawa.
Ndio.
Sasa kwa hapa kwa upande wa mahakama ya watoto, mashahidi ambao au shahidi ambao anatakiwa kwenda kutoa ushuhuda kwenye kosa ambalo kalifanya mtoto, hata watoto wenzake wanaruhusiwa, na hiyo inaaminika kivipi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu mtoto mdogo anayeshuhudia kufanya jambo fulani anaweza akawa hajui kueleza kwa kina kwamba ilikuwa 1 2 3 kafanya hiki na hiki na hiki. Kwa yule ambaye ameshuhudia huyu mtoto ambaye tayari ameshakinzana na sheria, kwa upande wa mtoto, yaani kuna utaratibu gani ambao unachukuliwa moja kwa moja kwamba kweli shahidi amesema hiki na hiki na ndio kinapitishwa?
Ndio. Ndio. Okay, labda nikupe tu sasa mfano rahisi ni kwamba mashahidi wanaokuja kutoa ushahidi kwa juu ya mtoto aliyokinzana na sheria ni mashahidi hao wengine wowote, aidha anaweza akawa ni mtoto mwenzake pia ambaye ameona juu ya utendekaji wa kosa lile, au hata mtu mzima. Sasa tunapokuja sasa kwenye upande wa yule mtoto kuuliza, kwa sababu mahakamani kuna kutoa ushahidi alafu kuna kuulizwa maswali. Sasa inapokuja kwenye upande wa maswali sasa, ambapo mtoto aliyokinzana na sheria ndio amesimama pale kama mtuhumiwa, ina maana sasa mahakama ndio itamvalu yule mtoto kumwangalia. Je, mtoto huyu ana uwezo wa kuuliza maswali yeye mwenyewe, kuwauliza maswali mashahidi walioletwa na upande wa mashtaka? Kwa hiyo mahakama ikiona mtoto huyu hawezi kuformulate maswali, na ndio kwa kibali cha mahakama kitamruhusu sasa yule afisa ustawi au kama ni mlezi aliyoko pale amsaidie mtoto katika kufanya maswali ya dodoso. Lakini tukirudi kuna upande sasa ambapo pia mtoto mdogo ametendewa kosa ambao mtoto huyu hawezi kuongea, ni mtoto mdogo hawezi kujielezea, yani mtoto ndo ametendewa sasa kosa. Mtoto anageuka kuwa muhanga. Umeona? Sasa tunapokuja kwenye ushahidi wa hiyo kesi, ina maana kama kuna shahidi wa kuona, aidha ni baba au mlezi, ana uwezo wa kumsaidia mtoto kutoa ushahidi kwa sababu ni ushahidi wake unakuwepo ni wa kuona. Yes, ndio hivyo.
Ni wakili Nordeni Mmari, lakini pia tuko naye hapa wakili Aziza Mfinanga katika mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Tunazungumza kuhusiana na makosa ya uhalifu kwa watoto. Mtoto anapotenda kosa lolote anakinzana na sheria kama ambavyo mawakili hapa wameeleza. Tumefahamu kuhusiana na haki, mtoto akitenda kosa anaweza akashtakiwa na mahakama pia ambayo inahusika. Lakini kwa sasa tumefahamu pia haki ya kupata dhamana, lakini kwa sasa tuangazie kuhusiana na mtoto huyu sasa amefikishwa mahakamani na kila kitu kimefanyika na amekutwa na hatia. Wakili Aziza, mtoto huyu anaweza akatumikia kifungo gerezani ama sheria inasema vipi kuhusiana na mtoto pindi anapokutwa na kosa?
Asante. Sheria katika upande huo katika kifungu cha 119 imeeleza kwamba mtoto hawezi kutumikia kifungo cha gerezani, Lakini imeeleza mazingira ambapo mtoto atakutwa na kosa, je, ataweza kutumikia adhabu kwa namna ipi au kwa staili gani? Kifungu hicho kimeelezea kwamba kimekataa mtoto kutumikia kifungo cha gerezani, lakini kimeelezea atakapokutwa na kosa basi anaweza kuachiwa moja kwa moja au kupelekwa kwenye zile ambazo nimezitaja hapo awali ambazo ni shule dahilishi nilizielezea hapo awali. Pia anaweza kuwekwa chini ya uangalizi. Hizo ndo taratibu za mtoto pale ambapo anaweza akakutwa na hatia, basi ni anaweza kutumikia adhabu gani.
Wakili Nurdini, kwa nini tunamwacha mtoto ana hatia kwenye kosa ambalo amekinzana na sheria, tumemkuta ana hatia, kwa nini tunamwacha hatumpeleki gerezani moja kwa moja kama ambavyo watu wazima wanafanya?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ukiangalia labda ameua, ameiba, tunapomwacha tena aingie huku, tunaenda kuzalisha watoto wengine ambao watakuwa na tabia kama ile ya kwake.
Yes.
Kwa nini tunamwachia?
Okay, kwa kuongezea hapo kama alivyotoka kusema mwenzangu kwamba sheria haimtaji mtoto afungwe, lakini kuna mazingira ambayo sasa kama alivyotoka kusema kuna shule ya maadilisho ambayo inaitwa approved school. Labda nirudi kutokea mwanzo kabla sijafikia hapo. Kabla ya hukumu kutolewa ya kwenye mahakama ya watoto, na ndio maana tuna umuhimu wa maafisa ustawi lazima wawepo. Kuna kitu kinaitwa social inquiry report ambayo wale maafisa ustawi wanaiandaa na wanaiandaa kutoka kwenye sheria ya mtoto, ambao kule kwa wanaita kuna kitu kinaitwa social investigation, upelelezi ule wa kijamii kuhusiana kwamba mtoto ametenda kosa hilo. Kabla ya mahakama kupitisha hukumu kwa mtoto, kuna hiyo ripoti ambayo afisa ustawi anaipeleka ambayo inamuelezea background ya yule mtoto na maoni ya afisa ustawi wa jamii kwa mtoto yule aliyotenda kosa hilo. Kwa hiyo maoni yale ya afisa ustawi wa jamii ndiyo itamsaidia sasa mahakama aidha kumpa kifungo cha conditional discharge kwamba utaenda nje lakini utahitajika kutenda makosa labda hili na hili ndani labda ya miaka 3. Lakini kutoka kwenye ripoti hiyo hiyo ya afisa ustawi wa jamii ndio sasa itampelekea mahakama au itaisaidia mahakama kwamba mtoto huyu anahitajika kwenda shule ya maadilisho ambayo sasa ndo kama gereza la watoto, kwamba kwa mtoto huyu jamii kule ambavyo ilivyo, huyu mtoto huyu ni hatarishi, huyu mtoto huyu anahitajika aende kwenye shule ya maadilisho. Kwa hiyo na ndio hapa tunaona umuhimu wa maafisa ustawi wa jamii katika kufanya social investigation, lakini pia katika kuandaa hiyo social inquiry report na ambayo sasa ndio inaokuja kuisaidia mahakama katika kutoa hukumu kwa dhidi ya mtoto ambaye amekinzana na sheria.
Kwenye shule hizi
Ndio.
kwa hapa nchini labda tunaweza tukawa na shule ngapi? Na hapa mkoa wa Tabora tuna shule hii ambayo sisi tunafahamu kuna gereza hilo la Uyui ambalo lipo kwa hapa, tunayo kweli?
Okay. Kwa nchini hapa kidogo kuna upungufu wa hizi shule za maadilisho. Kwa mimi ninavyojua ni kwamba tuna shule ya maadilisho ambayo iko Mbeya. Kule ndo kuna shule specific za kuwapeleka watoto. Sijajua katika mikoa mingine, lakini ambao toka tunasoma na nini tunajua shule ambayo ni specific ya maadilisho iko Mbeya. Kwa hiyo sasa pia serikali itaona sasa umuhimu kwa sababu katika kuongeza hizi
Kwa maana kuna uwezekano kuna mtoto kakutwa na hatia, wanataka kumpeleka kwenye shule ya maadibisho, anakula zake mwewe mpaka Mbeya.
Kwa hiyo
Anapanda tilisho hadi Mbeya.
okay, lakini sasa katika pia kuongezea hapo ni kwamba sheria ya mtoto hii imesema hivyo, lakini kuna sheria nyingine ambayo ni ya Penal Code ambapo sasa kuna makosa imeweka pale katika sasa makosa haya ya ubakaji. Sasa katika kifungu hicho cha 131 kifungu kidogo cha pili A, B na C kimeeleza namna ya kudili sasa tena na mtoto ambao mtu yuko chini ya miaka 18 ambaye amefanya makosa haya ya ubakaji.
Ubakaji.
Kwa hiyo tunaona hapa kuna mvutano wa sheria kwamba sheria ya mtoto inasema hivi, lakini tukirudi kwenye sheria ya kanuni ya adhabu kwa mtoto ambaye sasa amefanya makosa ya ubakaji au amefanya makosa hayo yanayoendana na hiyo ubakaji, kifungu hicho kinasema kwamba kama ni mtoto huyo, mtoto ni kosa lake la mara ya kwanza, mtoto yule atahitajika apigwe viboko. Kwa hiyo sasa pia kuna utaratibu sasa wa namna ya kumpanish mtu au kutekeleza hiyo adhabu ya viboko, kuna utaratibu wake.
Ni viboko. Sawa.
Lakini pia kifungu hicho hicho cha 131 kifungu cha pili b kinasema kwamba kama mtoto huyo atakuwa amefanya kosa lake ni kwa mara ya pili, yani mtoto huyo huyo amelirudia tena kosa hilo kwa mara ya pili, ina maana yule mtoto yule ataenda ndani kwa muda wa miezi 12.
Ya pili.
Umeona? Lakini pia atachapwa na viboko.
Hapo katumikia mwaka na viboko
Kama amelifanya kosa lile lile kwa mara ya pili tena.
ya pili.
Lakini pia ikashuka chini kwenye kifungu cha hicho kikasema kwamba kama mtoto huyo atakuwa amelitenda tena kosa lile kama la ubakaji kwa mara ya tatu, ina maana mtoto yule atakuwa sasa ni tunaita huku kwenye lugha ya kisheria tunaita habitual offender, yani ni mtukutu sasa. Kwa maana sasa sheria hiyo ya kifungu hicho kinataka mtoto huyo sasa aende ndani miaka 5 na viboko pia. Kwa hiyo sasa tunaona sasa kwamba kutoka kwenye sheria ya mtoto, lakini tuna kifungu huku ambacho cha kwenye kanuni ya adhabu ambacho kinaelezea mtoto, mtu ambaye amefanya makosa ambayo yuko chini ya miaka 18 kwenye makosa haya ya ubakaji.
Sasa ikatokea sasa umezungumza ametenda kosa kwa mara ya kwanza, kuna taratibu zake.
Ndio.
Mara ya pili ataenda miezi 12 na kuchapwa viboko.
Mbili na viboko.
Mara ya tatu ni miaka 5.
Ndio, ndio.
Sawa. Ikatokea makosa yote haya kayatenda, lakini hakuwahi kufikishwa mahakamani, ndo anafikishwa mara ya kwanza, kayatenda labda kwa mara tatu, mara nne au zaidi mtoto huyu, lakini watu hakuwahi kufikishwa mahakamani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wakati amefikishwa mahakamani, kesi nyingi zikaja kwake, bwana, huyu mtu ashawahi kufanya sehemu fulani, amefanya sehemu fulani, amefanya sehemu fulani, kosa lile lile moja.
Aliwahi.
Huo utaratibu unakuwa vipi?
Hapa labda niweke sasa sawa pia. Tunaposema kwamba amefanya kosa hili kwa mara ya kwanza au kwa mara ya pili au kwa mara ya tatu, mwenye jukumu la kuthibitisha kwamba mtoto huyu amefanya kosa kwa mara ya kwanza au mara ya pili au mara ya tatu ni mahakama.
Mahakama
Sio huku nje tunasema kwamba mtoto huyu amefanya kosa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Okay.
Kwa hiyo na maana tukisema kwamba mtoto huyu amelirudia kosa lile lile kwa mara ya pili, ina maana tuna rekodi ambazo za mahakama kwamba mtoto
Okay, sawa.
zinaonyesha.
huyu alitoka kufanya kosa lile lile mara ya kwanza na amelifanya tena kosa hili hili mara ya pili au mara ya tatu.
Ndio.
Kwa hiyo sio maneno yetu huko ya mtaani, lakini ni kutoka kwenye rekodi za mahakama kwamba mtoto huyu huyu amefanya kosa la ubakaji mara ya kwanza, tukampa kifungo hichi, akalirudia tena kosa hili hili labda la ubakaji, tukampa kifungo cha miezi 12 na viboko. Ni rekodi ambazo zinaonyesha, sio kwa maneno yetu ya mtaani, kwa sababu kisheria mwenye jukumu la kukuta mtu ana hatia au hana hatia ni mahakama.
Nikajua kama za nchi za wenzetu kuna kesi moja mahakamani, kwa sababu umefikishwa mahakamani unarundikiwa kama 100 hivi, alafu zote natakiwa uzijibu.
Kwamba aliwahi. Ndio zingine zinaibuka sasa. Zinakuja. Uzijibu zote.
Kwenye tukibakia kwenye hukumu, mtoto ameshakutwa amehukumiwa hivyo, kuna uwezekano pia kuna aina tofauti tofauti, kuna ile miaka mingapi, miaka mingapi kwa watu wazima, amekula miaka 30, miaka 10, miaka 2. Kuna hukumu pia ya kunyongwa. Kuna uwezekano mtoto pia akapata hukumu hii. Wakili Aziza.
Kwa kuelezea hilo, kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu kifungu chake cha 26 kifungu kidogo cha pili inaeleza kwamba endapo sasa huyu mtoto aliyekinzana na sheria atafanya lile kosa ambalo adhabu yake ni ya kunyongwa, basi kifungu hicho kinakataza mtoto aliyekinzana na sheria kutumikia adhabu hiyo, na kimeelezea mbadala basi kwamba ikitokea sasa adhabu ilikopo ndo hiyo ya kunyongwa mpaka kufa, je, Mbadala wa adhabu ipi? Kifungu hicho kimefafanua zaidi miongoni mwa zile adhabu ambazo nilizielezea hapo awali kwamba anaweza akapelekwa kwenye shule za maadilisho au kuachiwa kwa conditional au kwa kukuwa detained, ndizo ambazo zinaweza kuapply kwenye situation kama hiyo.
Madilisha hapo labda tujaribu kupata ufafanuzi pia. Kuna tunazungumzia adhabu ya kunyongwa, sawa. Kwamba ile pale umeshafanya kosa na mtu moja kwa moja kupeleka kwenda kunyonga, si ndio hivyo? Lakini kuna wengine wanafungwa maisha. Mtoto kuna uwezekano wa kufunga naye akafungwa maisha, yani tuseme kwamba hata tuseme apelekwe kwenye hizo shule za maadilisho. Yani maisha yake ni anakaa huko huko.
Mpaka maisha yake ataendesha kule kule.
Inawezekana?
Mimi labda nijazia hapo kwenye shule hiyo ya maadilisho ikiwa kama ni gereza, lakini pia kwa upande wa mtoto, lakini shuleni kule tunaita ni shule ya maadilisho, lakini pia shuleni kule ni kwamba iko katika, ina watu specific wako kule, pia ni katika kuwalea watoto, katika kuwaeleza, yani ina maana ni kifungo ndio, lakini mtoto anajengwa sasa kisaikolojia na kinini, kwa yani ni kifungo anakitumikia, lakini hapo hapo pia kuna elimu anaipata. Kwa hiyo sidhani kwamba kama mtoto atafungwa maisha kama ambavyo watu wengine wazima ambao wanakaa gereza pale Uyui, lakini mtoto ule tutampeleka kwenye shule ya maadilisho, lakini pia mtoto huyo atakuwa anapata kama ni stahiki za elimu anazipata, lakini huku huku pia anaendelea kupatwa mafunzo ya namna ambavyo atakuja kuishi vizuri kama raia wengine ambao wako mtaani.
Lakini kwenye hii kwa nini tunaweka mbadala wa sheria wa adhabu kwamba hukumu ni ya kunyongwa?
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa nini asiende kutumikia hukumu yake, badala yake tunambadilishia adhabu?
Okay. Sasa lengo la adhabu, nirudi pia hapo niseme kwamba lengo la adhabu ni katika kumfundisha mtu, lakini pia ni katika kuifundisha jamii, lakini pia ni katika kuishepu jamii kwa ujumla. Sasa tukisema kwamba mtoto yule amepelekwa kwenye, amefanya kosa labda la mauaji, amepelekwa kwenye hiyo shule ya maadilisho. Tuchukulie mfano kwamba ni mtoto ambaye alikuwepo anapata huduma zake zote muhimu kutoka kwa wazazi wake, anapewa yani yale maisha luxury, lakini atatolewa kule kwenye maisha yale, atapelekwa kwenye shule ya maadilisho. Tayari pale anapelekwa katika shule, sio kufungwa kama ambavyo anafungwa watu wengine Uyui kule, lakini kwenye kupelekwa tu kwenye ile shule ya maadilisho, kuachana na baba yake, kuachana na yale maisha ya luxury, tayari ni adhabu kwa mtoto ambayo sasa inamfundisha au inawafundisha pia hata watoto wengine kwenye jamii kwamba endapo nitafanya makosa ambayo yenye uzito kiasi hichi, na maana nitaondoka kwenye familia yangu, nitapelekwa kwenye shule ya maadilisho. Kwa hiyo na hapo ndio tunarudi kwenye mlengo wa nini maana ya adhabu. Lengo ni katika kumfundisha mtu au kuifundisha jamii. Kwa hiyo mtoto tu pia kuachana na baba yake na mama yake na maisha yale ambayo alikuwa anapewa PS anacheza, lakini anapelekwa kwenye hizo shule za maadilisho, moja kwa moja inamfundisha mtoto kwamba hichi nilichokifanya ni kosa, lakini pia inawafundisha pia hata watoto wengine kwenye jamii kwamba endapo nitafanya kosa kama hili, na maana na mimi pia nitapelekwa kwenye hizo shule za maadilisho.
Labda hapo unataka kuongezea?
Kwa kuongezea hapo, ulisema kwa sababu gani wao watoto waliokinzana na sheria wanakuwa wapewi ile adhabu. Kama ulinoti hapo mwanzoni, nilielezea kwanza mtoto ni yule aliye chini ya umri wa miaka 18. Na ni kwa sababu gani basi kama ulivyoeleza hapo anakuwa anapindishwa pindishwa au kuna kona kona katika adhabu zao. Ni kwa sababu tunavyoelewa mtoto ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18 ni yule mtoto ambaye anafanya vitu bila kufikiria, bila kuwa na maamuzi sahihi. Tunasema anakuwa hawezi kureason. Kwa hiyo unakuta mtoto wa miaka 7 kama ameweza kufanya hilo tukio, ni mtu ambaye hawezi kufikiria kwamba ninachokifanya hichi pengine ni kosa au pengine nilivyofanya hivi sivyo ambavyo inatakiwa nifanye. Ndio maana zikawekwa hizo shule kwa ajili ya kumfundisha yule mtoto katika maisha anavyoishi, inamtengenezea mazingira yeye kuamini kwamba nilichokifanya kilikuwa kumbe si kitu sahihi. Hana ule upeo wa kufanya maamuzi. Ndio tunaamini hivyo. Ndio maana adhabu ziliwekwa kwa ajili ya kuwashape Waweze kuelewa.
Tukizungumzia hali halisi ya sasa hivi kwenye jamii zetu, Madirisha na pamoja na mawakili, tunafahamu kabisa kwa sasa hivi vijana kwa tuseme labda wanaotajwa kuwa ni watoto kuanzia miaka 14, tukianzia hapo kwenda mpaka 17, kuna vitu vingi wanavijua vingi sana, na siamini kama kuna kijana au mtoto mwenyewe ambaye ana miaka 17 anaweza akanajua kwamba hili jambo sio sahihi au kwamba hiki kitu nimekifanya, lakini hajui kwamba anafanya kosa. Wengi sasa hivi wanaangalia miaka 17 yuko form 4, yuko form ngapi, sawa, ina maana anajua kwenye hali kwa hali halisi ya kwamba kwa upande wenu sasa mawakili, tunazungumzia, mmezungumza kwamba kuna moja kwa moja ile penalty au adhabu ambayo anatakiwa ipate huyu ambaye amekinzana na sheria, lakini kwa sababu kuna mbadala wake wa sheria kwamba tuchukulie hii kwa sababu hii ni ya kunyongwa, tuachane nayo, tutumie mbadala wake. Hauoni kwamba kwa sababu jamii tayari ilishajua fulani kapelekwa mahakamani na amefanya hili na unajua sheria inasema hivi, sawa? Ehe, ikitokea sheria tumeachana na hii sheria ambayo moja kwa moja inamtaja, ambayo ni direct moja kwa moja kwamba kosa lake hili, adhabu yake ni hii, tukatumia mbadala wake, hatuoni kwamba tunaendelea kutengeneza watu waendelee kufanya kwa sababu wanajua sitanyongwa, ila nitapelekwa sehemu fulani kwa miezi 12 nitatoka, sawa? Hauoni kwamba inaendelea kutengeneza yani watu kuwa na spirit ya kuendelea kufanya yale mambo kwa sababu wanajua kwamba hata kikiwa hivi lazima kutakuwa mbadala wake, nitafanyia 1 2 3, kwa haitanigharimu sana.
Sasa kwa kulijibia hilo, kwa bahati nzuri au mbaya, ni kwamba sheria yetu ndio inatutaka hivyo, kwamba sheria inamuelezea mtoto ni nani. Ni mtoto ni yule ambaye yupo chini ya miaka 18.
Chini ya 18.
Kwa hiyo hapo kwa bahati nzuri kama nilivyosema au mbaya, sheria yenyewe ndio imetupeleka huko, kwamba bila sasa kuangalia pia kama ulivyosema kwamba sasa hivi kuna mazingira ambayo jamii sasa hivi inatofautiana. Mtoto wa miaka 17 wa mwaka 1964 kwenye swala la utambuzi sio sawa na mtoto ambaye wa sasa hivi.
Na sasa hivi
Lakini ndio sheria yetu ambayo imetutaka hivyo na ndivyo ambavyo tunaisimamia.
Wakati tunaelekea tamati ya mjadala wetu huu, mimi nina swali moja tu kwamba ikatokea kwamba mtoto ana miaka 17 halafu ni mwezi wa 12, halafu mwakani anatimiza, yani bado kama mwezi mmoja atimize miaka 18, kafanya kosa hili hapa.
Ndio. Ndio.
Tutausubiri mwaka ufike tumpige tu za mvua za kwetu huku, ama hukumu yetu itadili na hapa hii miaka 17 ambapo alitenda kosa huku kwenye mwezi wa 12.
Kwa kulijibia hilo, sisi tunachokiangalia, tunaangalia wakati anatenda kosa alikuwa na umri gani. Hatuangalii hukumu imetoka wakati ana umri gani au hukumu itoke wakati amefikisha umri gani. Tunaangalia kipindi anapolitenda lile kosa, ule umri wake, ndo tunaanzia hapo.
Madirisha imechomoa hii kwenye hii wanasema wakati wa uchaguzi kwamba kuna wale ambao wanatarajia siku, yani mwaka wa uchaguzi unafikisha miaka 18. Sasa hao wanajiandikisha tu,
Tunapeleka unajiandikisha.
chukua pale.
Sasa huyu au tuwe tunamsubiria tu huku huku kafikisha 18, sisi tunamwambia huku njoo utumikie adhabu yako.
Tunamsubiria kwamba tutapiga tarehe.
Lakini kwa uchache kabisa, kama kuna chochote cha kuongezea wakili Ziza pamoja na wakili Nurdin, kwa kutamatisha kabisa, tuko mwishoni kama dakika 4 hivi ambazo zimesalia, kama kuna chochote cha kuongezea kwenye hiki ambacho tumekizungumza kwa siku ya leo, unakaribishwa.
Okay, mimi kwa kumalizia nitaenda mbali kidogo kwa sababu redio ni chombo ambacho kinawafikia watu wengi. Na sisi tukiwa kama mawakili wa serikali ambao pia ni waendesha mashtaka, tunakutana na changamoto kwenye makosa haya ya ubakaji ambayo yanahusisha watoto. Watoto tukisema yule muhanga wa ubakaji aliofanyiwa kitendo cha ubakaji, ni kwamba kwa kupitia platformu hii ya redio ni kwamba tunapata changamoto kwamba mzazi anakuja kuripoti, anaenda kuripoti tukio polisi kwamba binti yangu ni ana miaka labda tuseme miaka 17 amefanyiwa kitendo cha ubakaji. Jalada linafanyiwa upelelezi vizuri, jalada linaenda mahakamani dhidi ya yule mtu ambaye amelifanya tukio lile kwa binti yule.
Lakini tunapoanza sasa uendeshaji wa shauri lile, unakuta mzazi anaanza kumficha tena yule binti, yani kuna kuwepo kama kuna
Anaona aibu.
sio aibu, labda kuna kuwepo kama kuna mazungumzo kwamba tuyamalize. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamkosa yule shahidi muhimu ambaye ndio yule binti ambaye amefanyiwa kitendo kile. Kwa hiyo kupitia platform hii ni kwamba tunawapa rai wazazi ambao wanaenda kuripoti matukio haya kwamba napofikia katika uendeshaji wa mashauri haya, sasa kwa yale mashauri ambayo binti ambaye ni muhanga amefanyiwa tukio lile, basi kama ambavyo alionyesha ushirikiano yeye kwenda kuripoti tukio lile polisi, na polisi wakachukua muda wao katika kulipeleleza lile shauri na shauri likaenda mahakamani, basi watupe sasa ule umoja katika kuwaleta wale wahanga katika kutoa ushahidi ili haki iweze kupatikana na haki iweze kutendeka. Ni hayo tu.
Na wakili Aziza, kuna chochote cha kuzungumza?
Kwa kumalizia, labda jamii kama jamii na wazazi kwa ujumla wanapaswa pia kuangalia namna ya malezi ya watoto wetu. Tusiwafanye watoto wakaishi katika mazingira ambayo ni hatarishi, ambao mazingira yao basi ndio yanapelekea tunakuja kuwa na watoto ambao wamekinzana na sheria. Kwa hiyo niiombe jamii tusaidiane kwa pamoja katika kufanya kuwalea watoto vizuri katika maadili mazuri. Tukiwalea katika maadili ambayo ni mazuri na mema, hatutaweza kupata watoto ambao wanafanya vitendo ambavyo vimekatazwa kisheria. Ni hayo tu.
Lakini kuna hii pia, aliyetenda kosa labda la ubakaji, mtoto huyo na huyo ambaye kakabakwa. Kuna zile jamii zinasema bwana, labda mtoto anapopelekwa mahakamani kesi yake inatambulika, kuna zile kwamba huyo mbakaji, mtoto wa fulani libakaji, sijui nini, kuna kuwa na hizo issue. Yani kwa issue mtaani, mtoto unakuta anapitia mazingira hayo.
Za mtaani.
Okay,
Kuna athari ambazo anazipata.
kwa kujazia hapo ni kwamba kama tulivyosema, mashauri haya ya watoto kule mahakamani kwanza yanaendeshwa, wanaita proceeding in camera, yanaendeshwa kwa kificho.
Kamera.
Na hata pia hati za mashtaka zinatutaka kwamba kama ni binti amefanyiwa ubakaji, ni mtoto yule, yani hatutajiki kudisclose lile jina, tunaweka zile initial labda A, B. Na hata pia katika kuandaa hukumu mheshimiwa pia analiconceal lile jina, analificha, anaeleza tu kwamba kama huku mahakamani tuna lugha naita PW1, labda PW1 labda kirefu tunasema ni prosecution witness number 1, labda ndo alikuwa mtoto. Katika hukumu ya mheshimiwa anasema tu kifupi PW1 alisema hivi, atulidisclose lile jina kwa ajili ya kulinda identity ya mtoto dhidi ya jamii hiyo kumshambulia katika athari kama hizo. Yes.
Kuna namna fulani mawakili na sisi tunaendana.
Vizuri kabisa yani.
Sisi ikifika mtoto hutakiwi kutaja jina lake, na wewe unaficha kidogo, unasema tu bwana mwenye umri wa miaka 6 basi kafanyiwa hiki na hiki, labda huwezi kukutaja, na sisi tunakuwa hivyo.
Kabisa. Kafanya 1 2 3.
Okay.
Na sasa msikilizaji, ikiwa ni saa 4 kamili, sisi tufike tamati ndani ya Amka na TaaBoraFM, lakini pia sehemu ya mjadala. Endelea kusikiliza vipindi vinavyofuata. Kwa niaba ya wale wote ambao umewasikiliza, mimi naitwa Faustin Madirisha. Kesho nao ni siku,